Michelle, wala sitaki kukupotezea muda. Nimekuja hapa mwenzangu, mambo magumu. Mambo magumu. Mtaani kugumu. Michelle, najua wewe unafanya kazi hapa kwenye kampuni ya baba yako. Nisaidie jamani, nipate nafasi hata yoyote niweze kufanya kazi. Yaani katika watu wote, ina maana mimi ndo nimekuwa yani ni mtu ambaye nazunguka tu. Sina chochote cha kuweza kufanya. Michelle jamani, unajua mimi sikuwa na maisha ya kitajiri hivyo. Maisha yangu mimi kizungumkuti. Lakini Michelle, wewe ni rafiki yangu. Nisaidiemo bwana.
Ah, jamani Maya, kwa kweli kwa sasa hivi nitakuongopea, hakuna nafasi yoyote, na kampuni inafanya juhudi kuweza kuhifadhi pesa zaidi na sio kuajiri mtu mwingine. Nikwambie tu, ikitokea nafasi nitakupatia taarifa na nitakuelekeza namna gani ya kuweza kufanya. Pole, unaweza kuendelea kuapply sehemu nyingine, na huko ikitokea basi kama nilivyokuahidi nitakupatia taarifa.
Sikiliza nikwambie Michelle, wewe unaweza kulazimisha bwana hata nafasi ikatokea. Yaani kweli uko na furaha kabisa, mimi rafiki yako naendelea kuchanga na njia. Kiukweli nilijua hata babake Lara angeweza kuniajiri. Lakini yule yale maneno aliyoniambia ule mzee ni kama vile ameshamalizana na mimi. Amenitumia vya kutosha. Basi hana mpango tena na mimi. Michelle, nikwambie tu, naomba nisaidie bwana. Sina kitu kingine cha kuweza kufanya zaidi ya hicho. Nisaidie. Nahangaika mwenzako, maisha ninayoishi ya kuungaunga.
Kusema kweli Maya, natamani ningeweza kukusaidia, lakini kwa kweli kwa sasa hivi hata msaada wangu si dhani kama unawezekanika, kwa sababu hakuna hiyo nafasi. Unafikiri na kuongopea? Nakwambia kitu cha ukweli, nafasi hiyo ingekwepo, mbona rafiki yangu ningekupatia. Mimi na wewe mbona tumeishi tu vizuri, hatuna changamoto yoyote. Lakini hapo kwa Baba Lara, hata wewe mwenyewe ungetakiwa uone aibu. Wewe ndo chanzo cha matatizo makubwa katika familia yao, na bado tena ukarejea kwenda kuomba kazi. Hata ingekuwa mimi nisingekupatia. Unafikiri mke wake angekukuta katika ile kampuni ingekuwaje?
Sikiliza nikwambie tena, nisikilize kwa makini kabisa. Siwezi kurudi nyumbani kwako. Kama unataka mimi nirudi nyumbani kwako, niambie ni kitu gani hicho ambacho uko nacho wewe na mama yangu, kwa sababu nimechoka manyanyaso yako. Nimechoka kila wakati kunipiga hata mbele za watoto wangu. Hujali hata kama kuna watoto, unanipiga na kunizalilisha. Wewe ni mwanaume gani? Nakwambia tena, kuanzia leo hutokuja kunyosha mkono wako na kunipiga tena, na nyumbani kwako sitorudi, na mama yangu hana uwezo wa kufanya kitu chochote, na kama ni siri mnayo wewe na mama yangu, na itoke.
Yaani unaona eti umekuja kunitishia, basi natishika, natetemeka, napata kifaduro kwa ajili yako. Sikiliza nikwambie wewe, mwenda wazimu, huna akili timamu. Wewe ni mwanamke gani wewe? Mume wako hutaki anywe pombe, unataka anywe nini? Anywe juisi? Nimekuwa nyuki mimi ama umeniona nimekuwa ni sisimizi? Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, utarudi pale nyumbani kwangu na hakuna mahali popote utakapoenda, kwa sababu hata mahari tu niliyompatia mama yako kiruka njia yule bado inatosha kuwa ni chachu. Kama hataki aweze kunirudishia. Unataka kuondoka wakati wewe ni mali yangu, unataka kusema kitu gani?
Mahari? Mahari gani? Umeshanizalisha watoto wangapi? Wawili. Unataka nini tena? Sikiliza nikwambie wewe, mimi sio mtumwa wako hata mara moja, na sasa hivi naweza kujisimamia mwenyewe. Hata kama mama yangu akikataa nisikae pale, nitapanga hata chumba kimoja na nikuone umefika hapo, ama zako ama zangu. Kama ni mama yangu nikiruka njia, hata wewe pia nikiruka njia. Sasa nikuone unanisogelea, kama sijakupeleka polisi ukafungwa, mwenda wazimu wewe.
Wakufungwa ni huyo mama yako, ni huyo mama yako alikuwa wakufungwa tena muda mrefu kabisa, sio mimi vise. Mimi nije nifungwe? Wewe unawenda wazimu wewe. Nimefanya kitu gani? Dhambi mama yako alizozifanya wewe unazijua, unazijua na kuuliza. Mwangalia anavyonikodolea macho, unanitolea macho kama vile mjusi aliyebanwa na mlango. Na bado nakwambia pale nyumbani utarudi. Wewe ndo sadaka ambayo ilitolewa ili mama yako aweze kuishi hivyo anavyoishi. Uhuru wake uko mikononi mwako, chaguo ni la kwako.
Hivi baba, si nimeshakwambia kwamba yule mwanamume jamani, mimi simtaki. Ameshakataa ujauzito. Kila wakati unapokwenda kuongea naye na kwenda kumng'ang'anizia, Ni kama unaenda kuning'ang'anizia tu sehemu ambapo haiwezekani. Yule Zagaa hana kitu chochote na hawezi kumlea hata huyu mtoto. Maisha yake mwenyewe ni kama mtu ambaye asiyekuwa na akili, ni kama mtu ambaye anahangaika hangaika tu, hana chochote baba. Mimi mwenyewe ndo nilikuwa namtupia vipesa labda 200 300. Sasa kwa nini unaenda kumsumbua kila wakati?
Hana akili. Kama uliona hana akili, kwa nini ulienda kuzaa naye? Eti kwani ulienda kuzaa naye ili mimi baba yako nije nilee? Kama alikuwa hana akili, maana yake ungekaa mbali na yeye. Eh? Hivi unaniambia mimi baba yako huo upuuzi? Halafu unakuja unakaa hapa, baba nipe pesa ya kwenda kliniki, baba nipe pesa ya kufanya hivi. Unaniona mimi kama mjinga, si ndio? Sasa yule asiyekuwa na akili ndo anatakiwa abebe watu wake pia ambao hawana akili, kwa sababu nyinyi ni kikundi ambacho kisichokuwa na akili, ndio maana mkaweza kuelewana. Sio uniachie mimi mtoto wake.
Baba, mimi sipendezwi kabisa na hiyo hali ambayo unayonifanyia baba, lakini kwa nini? Si univumilie tu mimi niweze kujifungua, nitajipambana mwenyewe na maisha yangu. Wewe unanijua mimi ni napenda kupambana. Mtoto wangu hata kutegemea wala hatopata shida. Nakwambia tena baba, nitafanya kazi kwa bidii. Huyo Zaga najuta kuweza kujiingiza katika mapenzi na Zaga. Nilifikiri kwamba kweli ananipenda, kumbe alikuwa pale kwa ajili ya kunichuma tu na kunitumia bure.
Wacha basi baba yako nilie. Unataka kuleta mjinga hapa? Yaani mimi niweza kulia eti Zaga ana akili timamu. Ana akili timamu angekuwa anatembea barabarani na kuyakwepa magari. Sikiliza nikwambie wewe Lucy, wacha kumwendekeza yule na kumfanya kama ni mjinga. Ana akili timamu yeye. Kama aliweza kukubebesha mimba, anakosa akili timamu kweli? Eh? Kwa nini akukosea kukubebesha mimba? Unajua unataka baba yako mimi niongee mambo mengine ambayo hata hayafai kuongelewa hapa. Tambua wewe ni mtu mzima, una akili timamu mpaka ukaenda kukutana huko na Zaga. Maana yake ulijua yule ni mwanaume anayeweza kulea mtoto wako, usije ukaniambia kwamba hana akili timamu. Ni mataira nyinyi.
Hivi mama, kwani una kitu gani na yule mzee? Una kitu gani na yule mume wa dada? Ni siri gani hizo mnazozificha ambazo hamtaki zifahamike? Mama, hivi vitu vya siri siri niisha kuambia kwamba vitakuja kukufikisha sehemu mbaya. Yaani unaweka maisha ya mtoto wako rehani kwa ajili ya siri ulizobeba we na yule mzee. Unashindwa kutuambia sisi watoto wako ni nini kinachoendelea. Unaenda kubeba siri na yule mzee, yule mzee mtu mzima. Eti mama yangu, ni nini hichi? Mbona kila siku unatukatisha tamaa eh?
Peter, hebu wachana na mimi. Hakuna siri yoyote ambayo niko nayo na yule mzee. Yule mzee anamtaka mke wake, na unamjua dada yako amesema hakuna kitu chochote ambacho alichomfanyia dada yako, hata kumpiga kofi hakumpiga. Dada yako alikuja tu huku na machozi mengi, hataki kukaa kwa mume wake, na ndio maana mimi nimemwambia arudiane tu na mke wake. Mimi sihitaki mke wa mtu hapa aje aniletee matatizo. Arudi kwa mume wake bwana. Kama alivyokubali kuolewa naye ndivyo atakavyorudi na kwenda kulea familia yake.
Mama, unajua wewe una roho ngumu. Akalia familia ipi eh? Hiyo familia ambayo kila siku wanapigana, hiyo familia ambayo kila siku ni kama marathon. Mama yangu, una matatizo gani lakini? Hata kama umpendi dada, lakini hupaswi kufanya mambo kama hayo. Wewe ni mama yake, unawezaje kufanya vitu kama hivyo? Ina maana dada anavyokujaga hapa wakati mwingine amechafuliwa sura, ni kwamba anakuwa amejipiga mwenyewe. Ah, mama yangu unakosea jamani, unakosea kabisa. Ina maana sasa unataka kusema sisi sote ni waongo?
Hivi nikuulize, ina maana mimi ningekuwa napigwa na baba yako vikofi vidogo vidogo hivyo, nikaja nikakimbia hapa nikawaacha nyinyi, mngekuwa kwa amani kweli eh? Unajua Peter, wakati mwingine unatakiwa ukae na kufikiria. Huyu dada yako ameolewa, anatakiwa akae katika ndoa yake na aweze kutumikia ndoa yake. Hapa ni nyumbani kwa baba yake, anaweza kuja kupumzika siku moja, siku mbili, siku tatu na kuondoka. Wewe hujaoa, huyajui hayo. Kwa hiyo itakubidi utulie tu na utizame.
Sijawahi kuona mama mwenye roho mbaya kama wewe. Nakwambia sasa, sasa hivi yule mwanaume akimpiga tena dada yangu, mimi mwenyewe Peter ndo ambaye nitaenda kumshikisha adabu na ulevi wake, na hatotoka hapa nyumbani.
Mama, kama una siri yoyote na huyo baba, ni bora ungeanza kusema, kwa sababu kinachokuja ni joto la jiwe litakalokuwakia.